Maono, kumbe nionavyo ndivyo ulivyo Bwana. Unavuna ulipopanda, unatwaa unapotoa. Utabaki kuwa Mungu hata kama umejibu tofauti. Utabaki kuwa Bwana hata kama umejibu tofauti.
Wenye njaa uliwapa chakula, na wenye kiu uliwapa maji wanywe, wahitaji uliwapa nafasi, na watoto masikini na wasome. We shujaa ulitumiwa na Mungu kama Musa, utuongoze. Maombi yangu kwako wewe Mungu, maono yake Sara atimize.
Ninaenda kumwalika mke wa marehemu. Kabla hajaenda kutoa heshima za mwisho, ana ujumbe ambao angependa kuweza kumwaga nao au neno ambalo angependa kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tusimame. Tutaimba Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi wa kazi zote pia. Haleluya, sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhia, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, haleluya, ili mnyonge nishike, ili mchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini, haleluya, nakwenda kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukona enzini, roho yangu, roho yangu na iwe rahani mwako wewe, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Tukae. Ninajua ya kwamba si jambo rahisi, na kwa hali ya kawaida huwezi kufanya nilivyofanya, lakini kwa sababu ya utumishi ulioko ndani yangu ambao Mungu aliuandaa, na nilipokuwa nikitafakari niliona Aliniandaa kuwa mchungaji kwa sababu ya safari ya mwisho ya William. William alikuwa ni rafiki yangu. William alikuwa ni karibu, siwezi kusema ni zaidi ya mume. Mimi nilikuwa ni dereva wake. Kama sikuwa mchungaji, kama sikuwa mtumishi, leo kungekuwa na majeneza mawili hapa. Lakini kwa sababu ya utumishi, acha niseme ninamshukuru Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Hata kama Bwana hukufanya vile niliomba, wewe ni Ebeneza. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Yehova, utakuwa mtetezi wangu siku zote za maisha yangu. Sitaacha kukuabudu kwa sababu ya hili. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru maaskofu na wachungaji wote mliofika mahali hapa, lakini pia niwashukuru waombolezaji wote. Siiti maombolezo kwangu, ninaita safari ya mwisho ya mume wangu. Niwashukuru kwa ajili ya kunisindikiza kumwaga rafiki yangu, mpenzi wangu, ni mwalimu wangu, amenifundisha kazi. Wakati akinioa sikuwa najua kazi, lakini ameniacha nikiwa nafahamu kazi. Ninakushukuru tena Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Hata kama hujafanya jinsi nilitaka ufanye, utabaki kuwa Mungu. Willy mume wangu, rafiki yangu, mwalimu wangu na mshauri wangu, leo haupo na mimi, lakini utabaki kwenye moyo wangu na mawazo yangu daima na siku zote za maisha yangu. Willy, umekuwa ukiamini hakuna kushindwa kwenye jambo lolote. Hii ilikuwa ni kauli mbiu yako. Ninakuahidi mbele zako, nitayaishi maneno yako daima, ya kwamba yoyote anayekuwa hai na yoyote ambaye amewahi kujaribu kufanya chochote, hata mimi ninaweza kukifanya. Ninajua ni wakati mgumu kwangu, kwani kazi hii tulifanya tukiwa wawili mpaka kufikia hapa. Leo natakiwa kuifanya kwa ubora zaidi nikiwa bila wewe. Ila ninaamini Mungu aliyeruhusu utangulie ataisimamia kazi hii, na mimi huwa nina imani chochote Mungu anachosimamia akishindwagi. Ulipokuwa unaumwa mume wangu, nilifunga na kuomba. Siku ya Jumatatu nilifunga na kuomba. Siku ya Jumanne nilifunga na kuomba, sikula. Ulipoenda kwenye operation nilifunga na kuomba, nikimwambia Mungu nisaidie kikombe hichi kiniepuke. Lakini leo William sijafunga. Leo sijaomba. Nimeoga, nimejipaka mafuta, nimevaa nguo nzuri, nimependeza kama ulivyokuwa ukitaka nipendeze. Sawa sawa na mtumishi wa Mungu Daudi, wakati alipofiwa na mtoto wake, aliingia ndani akavaa, akajipaka mafuta. Na watumishi wake wakamuuliza, mbona wakati mtoto anaumwa, mbona ulifunga na kuomba? Daudi akasema, nilifunga na kuomba kwamba Mungu anaweza akanisikia mtumishi wake. Lakini sasa ameenda, sina haja tena ya kufunga, sina haja tena ya kuomboleza. Kwa hiyo waombolezaji, unaponiona niko ni kwa sababu ni sina, hata nikilia, hata nikifanyaje, hawezi kurudi. Ameenda, ameenda, hawezi kurudi. Najua umeenda kwa Baba, maana nimekuwa na wewe hatua ya mwisho, nikiisimamia imani yako kama mchungaji wako. Na kauli yako ya mwisho baada ya kukuombea uliniambia, Sara, nipeleke kanisani. Mume wangu, nimefanya hivyo. Jana nilikupeleka kanisani. Leo nipo hapa kukuambia kwaheri mume wangu, kwaheri rafiki yangu, kwaheri mwalimu wangu. Ninafahamu hautarudi, ila mimi nitakufuata, japo sijui ni lini. Nitaendelea kukupenda na kuyaishi yale yote uliokuwa ukinifundisha na kunielekeza.
Ninakuahidi kuipeleka Precious kule tulipanga kuipeleka, kwani huwa nina usemi wangu na mimi ya kwamba simba jike ndiye anayewinda na kulisha familia. Nitasimama kama simba jike kulinda taasisi ya Precious na familia yako kwa ujumla. Mungu nisaidie kuyatimiza haya niliyoahidi mbele ya mume wangu ambaye leo amelala, siko naye tena katika maisha ya mwili wa damu na nyama. William, umeenda, ninajua utarudi, lakini mimi nitakufuata. Ninajua hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Ninajua huko mbinguni. Nimemaliza, wakati unamaliza William ulikuwa na mimi nikikuombea, ukamaliza vizuri, ukamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Nikakwambia Mungu anaenda kukusaidia. Oh, William. Willy. Sweetie. Sio rahisi. Haleluya. Mume wangu alikuwa akijipenda. Mume wangu alikuwa ni msafi. Mume wangu alikuwa na perfume, tunashindana perfume. Na leo acha nikupulizie tena perfume ya mwisho, ile ulikuwa ukipenda.
Pole sana Mchungaji Sara. Mungu endelee kukutia nguvu. Hakika wewe ni simba jike, endelea kupata nguvu. Hakika utayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu.
Ni kweli haya machozi yanatutoka, bado samini kama ni kweli umetutoka. Ninahisi labda ni ndoto bado naota, basi niamke hata nikuone tuko pamoja. Yatima wanalia, wajane wakulilia, baba wenenda salama. Jamii yaumia na sisi twakulilia baba, wenenda salama, wenenda baba,